Weekend hii ndio ile weekend ya kimataifa, tunakwenda kushuhudia baadhi ya michezo ya robo fainali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kunako kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba atakuwa nyumbani dhidi ya Wydad Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 22 mwezi huu wa 4. Mchezo mwingine mgumu mbele ya mnyama Simba, mchezo mwingine wa kuonyesha ubabe wake awapo katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Ni kweli kwa Mkapa hatoki mtu, kauli hii huwa wanaitumia Simba mara kibao katika uwanja huo. Lakini ukiachana na huko, Young Africans yuko safarini sasa, bila shaka muda si mrefu atakuwa pale Lagos, Nigeria, lakini huyo ambapo watakwenda kucheza mchezo wao wa robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Anakaribishwa na Rivers United. Historia inajirudia, historia ipo na historia zipo, lakini rekodi zinawekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Je, Young Africans atafanikiwa kuivunja rekodi ambayo Rivers aliiweka mbele yake kumtoa kwenye kombe la shirikisho kwa kumfunga nyumbani na ugenini? Safari hii Young Africans anaanzia ugenini kule Nigeria. Karibu tuzungumze na DOMINICK Salamba kuelekea katika michuano hii ya robo finali kwenye michuano ya kimataifa. Nini nakiona kwa timu zote mbili, Simba na Young Africans, lakini nani ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri? Ni faida kwa Young Africans kuanzia ugenini na ni faida kwa mnyama Simba kuanzia nyumbani kwenye michuano hii. Karibu, naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera. Domi, habari yako?
Safi, niambie.
Safi mzima.
Namshukuru Mungu.
Somo bana, tunaziaga za mwisho.
Ndio tuko kwenye mwisho mwisho kama unavyozungumzia, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, kama ni kesho au kesho kutwa, itategemeana sasa.
Tunaomba dua.
Yaani kweli kabisa yani.
Bana, tuanze kwa upande wa Simba sasa. Tayari tulikuwa tukizungumza draw imepangwa, imechezeshwa, Wydad wako hivi, lakini tayari Wydad tunawazungumza wako Dar es Salaam. Tunasikia kwamba walishawahi kuja hapa lakini kivingine wamekuja tena dhidi ya Simba Sport. Tunakwenda kutazama mchezo wa namna gani Simba dhidi ya Wydad Casablanca, robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kimsingi ni mchezo mkubwa, mgumu, mchezo ambao una msisimuko kwa wapenda wa soka, sio tu kwa upande wa Tanzania isipokuwa Afrika nzima ingependa kuona nini kinakwenda kutokea, na hasa ukizingatia kwamba Wydad ni moja miongoni mwa timu kubwa barani Afrika na ni bingwa mtetezi katika michuano hii, lakini pia amekuwa na historia nzuri katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia anakutana na timu ya Simba ambayo katika siku za karibuni imejizolea umaarufu mkubwa hasa katika matumizi ya uwanja wake wa nyumbani. Juzi tu Afrika imeweza kustuka magoli 7 ambayo alifungwa Horoya katika mechi ya nyumbani, kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo wanataka kuona kile ambacho timu nyingine zimekuwa zikifanyiwa, kwa maana kushindwa kutoka na alama 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Je, na Wydad ambayo ni mabingwa watetezi, safari yao itakwenda kuishia hapa? Kwa hiyo ni shauku ya mashabiki wa soka kuweza kujua nini kitakwenda kutokea, lakini kwa maana ya kimchezo tunajua ni mechi ngumu sana kwa upande wa Simba, ukizingatia kwamba Wydad kwa rekodi zao, kwa nafasi yao ambayo wako nayo, ni miongoni mwa timu kubwa ambazo zinapewa chapuo za kuweza kuchukua ubingwa huu tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini siku zote nimekuwa na kauli kwamba hauwezi kuwa mkubwa bila kukutana na wakubwa na kupata matokeo dhidi ya wakubwa. Kwa hiyo ni wakati wa Simba, ni fursa kwa Simba kwenda kuonyesha kwamba wao wana kitu gani, na pengine saizi Afrika ianze kuwafikiria tofauti vile ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria, kwa kwenda kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Wydad ambayo yatawafanya pengine katika hatua hii ya robo finali waweze kufuzu na kuingia kwenye hatua ya nusu finali katika msimu huu kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yao.
Kuna faida Simba kuanzia Benjamin Mkapa kama ambavyo tutakwenda kushuhudia siku ya Jumamosi.
Siwezi nikasema ni faida kwa sababu unajua hizi ni mechi mbili, mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini. Kwa hiyo mshindi wa jumla ndio ambaye anapata nafasi ya kuweza kusonga kwenye hatua inayofuata. Na ukiangalia kwa nini timu ambazo zinakuwa ziko nafasi ya kwanza ndio zinapewa nafasi ya kuanzia ugenini, kwa sababu wanajua kwamba siku zote unapokwenda kuanzia ugenini na kuja kumalizia nyumbani inakuwa ina faida. Kwa nini ina faida? Kwa sababu ni rahisi kuweza kuona umekosea wapi na ukarekebisha wapi. Tofauti ukianzia nyumbani ukafanya makosa, ni vigumu kwenda kurekebisha ugenini, ingawa kuna wakati inaweza kwenda kutokea pia. Kwa hiyo nafikiri kwa kuanzia Simba nyumbani ni changamoto, lakini wakati mwingine mwisho wa siku tunachoangalia, tunaangalia matokeo ya jumla. Ni wakati wao kuhakikisha kwamba wanakwenda kutafuta ushindi ambao utawafanya Wydad wao na wakati mgumu katika mechi ya marejeano na kupelekea katika mechi zile mbili, manake nyumbani na ugenini, Simba wawe na faida ya ile aggregate na kuweza kusonga mbele kwenye hatua nusu finali. Kwa hiyo binafsi sio faida sana, lakini ndio imetokea, na lazima uweze kujiandaa, na sio wakati wote wote ambao wanakuwa wanaanzia ugenini ndio wana nafasi ya kufuzu. Kuna Wakati timu zinaanzia ugenini, lakini bado haziwezi kufuzu. Kwa hiyo ni wakati wa Simba kuweza kujiandaa, waandae timu yao vizuri, mashabiki ya Simba kwenda kuisupport ili pengine waende kutengeneza historia nyingine katika soka la Afrika, kuwa ni miongoni mwa timu ambayo imeendelea kufanya vizuri na kuwatoa wababe wa soka barani Afrika kama ambavyo imekuwa ikijitokeza kwenye siku za karibuni.
Tunakiri kwamba Simba imeimarika. Juma Mgunda alianza nayo akianza mechi ya kwanza dhidi ya Nyasa Big Bullets Malawi akapata matokeo. Simba wamekuwa na takwimu nzuri ugenini, wanapata matokeo. Hata Wydad pia, hata Raja walifungwa goli moja tu pale, japo ni 3-1, lakini walipata goli. Ya Robertinho tangu ameshika timu robo final, hatua ya makundi mpaka robo finali, kuna kitu kimeongezeka kwenye kikosi cha Simba?
Yes, kuna kitu kimeongezeka. Kwanza ukiangalia kwa upande wa kikosi kimebadilika, namna timu ambavyo imekuwa ikicheza imebadilika. Simba walikuwa wanamiliki sana mpira, ilikuwa ni vigumu kuweza kuona wakitumia mipira mirefu. Sio watu ambao walikuwa ni waumini wa kupiga mipira mirefu kwa maana counter attack kuweza kushambulia. Tulikuwa tunaona wakimiliki mpira na kutengeneza mashambulizi sehemu ya katikati na wakitumia ubunifu wa kina Chama kuweza kutoa mipira ambayo ni ya mpenyezo kwenda kwa washambuliaji, na walikuwa wanafunga yale magoli, yale magoli ya video tulikuwa tunasema. Lakini toka amekuja Mwalimu Robertinho kuna kitu kimebadilika. Sasa Simba wamekuwa wanachanganya aina ya uchezaji. Kuna wakati watamiliki mpira, kuna wakati wanatumia mipira mirefu, na hasa wakitegemea uimara wa wachezaji kama kina Kibu Denis ambaye amekuwa na msaada mkubwa kwenye timu akitokea pembeni, wakati siku za nyuma alikuwa anacheza katikati, lakini pia watu kama kina Pepe Sakho wamekuwa wakitumika. Kwa hiyo kuna badiliko yametokea kwa namna ya kucheza. Kuna wakati utawaona wanacheza kwa nidhamu, hawamiliki sana mpira, wanatafuta matokeo. Kuna wakati wanamiliki mpira. Kwa hiyo imekuwa inacheza kutokana na opponent, na wakati mwingi wanachokiangalia wanaangalia namna bora ya kupata matokeo. Unaweza ukaona wakiwa hawana soka zuri la kuburudisha, lakini mwisho wa siku ya matokeo wanakuwa wanapata matokeo. Lakini kitu kingine ambacho kimeongezeka ni kutengeneza nafasi nyingi na kuweza kuzitumia. Huko nyuma walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi, lakini bado zilikuwa haziwezi kutumika. Sasa hizi tunaweza kuona Simba imekuwa inafunga magoli mengi. Kwa hiyo kama wanatengeneza nafasi 5 6, basi ni rahisi kuweza kuona wakitumia 3 mpaka 4, na ndio maana hata kwenye kikosi cha Tanzania Bara sasa hizi ni miongoni mwa timu ambayo imefunga magoli zaidi ya 60, kitu ambacho na magoli yao yamekuwa yanatawanyika, hayafungwi na wachezaji wawili au watatu, timu nzima inakuwa na kapasiti ya kuweza kufunga. Kwa hiyo ukiona hivyo, maana yake ni timu ambayo inaweza kupata matokeo katika mechi yoyote.
Kumheshimu mpinzani kwenye soka ni swala ambalo tumezoea, ni inabidi tu ufanye hivyo. Simba akiwa nyumbani, vitu gani azingatie mbele ya Wydad Casablanca? Ni Mwarabu mwingine ndugu yake na Raja Casablanca, wanatokea jiji moja pale Casablanca Morocco. Alifungwa hapa na Raja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sasa hivi ni Wydad Casablanca. Kuna vitu atakiwa avizingatie na ongeza umakini zaidi.
Yeah, ni kweli, kwa sababu kwanza kabla hujaingia kwenye mchezo wowote lazima uwe una takwimu za timu unayokutana nayo, opponent wako ni mchezaji wa namna gani. Ukiangalia kwenye makaratasi, Wydad ni first team na Simba ni second team, kwa maana yeye ni mkubwa kwa Simba, kwa maana ya kikosi ambacho anacho, kwa maana ya mafanikio ambayo anayo, experience ambayo iko nayo, ni timu kubwa. Kwa hiyo unapokutana na timu kubwa siku zote lazima uweze kuipa heshima yake. Huwezi ukaingia tu kama unacheza timu ambayo uko kwenye level nao moja. Kwa hiyo Simba wana wajibu wa kwenda kuwaheshimu. Lakini kuwaheshimu huko maana yake ni kwenda kuchukua tahadhari za msingi kwenye mechi husika. Hauwezi ukafika tu kwenye mechi ukaanza kufunguka na kuanza kutafuta matokeo, badala ya kushinda unakuja unaadhibiwa. Kwa hiyo kubwa lazima waingie kwa tahadhari na waweze kutumia madhaifu ambayo wanayo Wydad. Naamini Robertinho na benchi lake la ufundi tayari washapata mikanda kadhaa, wameshawahi kuweza kuona, kujua namna gani ambavyo Wydad wamekuwa wakifungika, na wao katika uwanja wao nyumbani watakuwa na mashabiki wao na nguvu kubwa. Kwa hiyo waweze kwenda kutumia hiyo nguvu ili pengine kutumia zile weakness na kuweza kuziconvert kupata matokeo. Lakini swala la kumheshimu mpinzani ni muhimu kwa sababu ile ni timu kubwa na ina historia kubwa, na kuna wakati imekuwa ikipata matokeo mpaka nje ya nchi yake. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha kawaida, ni kitu cha msingi ambacho kitawafanya waingie wakiwa wana tahadhari kubwa, lakini pia kuhakikisha kwamba tahadhari hiyo isiwafanye wakakose matokeo.
Simba tunafahamu ubora wao akiwa kwa Mkapa. Kuna asilimia ngapi za kupata matokeo mazuri hapa kesho kutwa?
Kwa maana ya asilimia za kupata matokeo, mimi ukiniuliza, nikiangalia na records ambazo Simba amekuwa nazo, naweza kusema nawapa asilimia 70 ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kitu tunachokiangalia hapa ni si kupata tu matokeo ya ushindi, kupata matokeo ya ushindi ambayo mwisho wa siku yatakupelekea kwenye aggregate kuweza kuvuka. Na timu nyingi kutoka Afrika Kaskazini zinapokuwa zinakwenda nje ya nchi zao, mara nyingi wanakuwa hawana kasi, wanakwenda kupunguza idadi ya magoli, wakati mwingine kwenda kutafuta sare, lakini wanapokwenda katika mechi za viwanja vyao ndio wanakuwa na tofauti. Kuangalia Wydad katika hatua ya makundi, mechi zake tatu za away ameshinda mechi moja, amedraw moja na kapoteza moja. Kwa hiyo unaweza kaona wanakuwa hawana uimara mkubwa kwenye mechi za away, lakini nyumbani ameshinda kwa asilimia 100, tena kwa magoli zaidi ya 3 kwenye kila mchezo. Hata kwenye hatua ya kufuzu kwa hatua ya makundi alikutana na Rivers United Kule Nigeria alifungwa 3-1, lakini kwake akaja akapindua matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo unaweza ukaiadhibu nyumbani kwako, lakini ukienda kwake anaweza kufanya kitu mara mbili ya kile ambacho ulikuwa umekifanya. Kwa hiyo kubwa ni Simba kwenda kupata ushindi ambao mimi naamini kwa asilimia 70, lakini kubwa akapata ushindi ambao utakuwa ni convincing kufanya kwamba iwe ni ngumu kwa Wydad kwenda kupindua matokeo katika mechi nyumbani kwao.